Rufaa ya Makueni na ile ya Makindu ambazo zinahudumu ama zinahudumia wagonjwa wengi kutoka kaunti jirani ya Kajiado pamoja na majeruhi kutokana na ajali za mara kwa mara katika barabara kuu ya kutoka Nairobi zimepaniwa kunufaika na mradi wa majaribio ya kawi ya jua. Mradi huo wa kutumia nishati ya jua unatarajiwa kupunguza fedha za kulipia umeme. Steven Nzioka na taarifa zaidi.
Hospitali ya rufaa ya Makueni na ile ya Makindu hufanya kazi kwa saa 24 na hivyo basi operesheni nyingi huhitaji nishati, huku gharama kubwa ya umeme ikifanya serikali ya kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza kuanzisha mradi wa kutumia kawi ya jua.
And it's a part of a kind of a wider partnership that we have with the county through the British High Commission, which includes kind of one of our partners, Financial Sector Deepening, who are supporting with the county strategy for access to green finance. So there's lots going on. We have a sustainable urban economic development program, also supporting the county with some important investments. And it just kind of showcases, A, the opportunities that the county hold and what the real value is of a kind of a UK-Kenyan partnership in the area.
Through this project, we are going to actualize savings in our cost of power. We have been spending about 2 million shillings per month on power in Wote Hospital. But through this intervention, we are going to have a saving of about 7 million shillings annually, and therefore within 4 years, the cost of implementation of this project will have paid off from the savings that we are going to realize.
Kuzinduliwa kwa ujenzi wa mradi huu pia kukitarajiwa kuleta mwamko mpya, huku baadhi ya hospitali zikitarajiwa kuhamia mfumo wa kidijitali.
Our electricity here in Wote has been fluctuating, and occasionally we do use the generator as a backup. But now during the day, at least we are assured of a stable power supply throughout the day, which means we'll be able to have seamless services without interruptions. And this is very critical, especially because we are also going to full automation of this hospital, and therefore having an interrupted power supply during the day when we have the highest volume of patients coming to the hospital is very critical, then because it means also the IT system will also be able to run without interruptions.
We are going to install a solar of capacity 200 kilowatts. This is the peak load and it's going to be able to power the operations of the hospital during the day, 100%.
Ushirikiano huu pia unahusisha uimarishaji wa chakula kupitia teknolojia na ubunifu wa kutumia kawi ya jua kunyunyizia mashamba maji pamoja na mbinu za kilimo hifadhi. Kwa jumla, mpango huu utagharimu milioni 196. Baada ya mradi huu wa kutumia nishati ya miale ya jua kufaulu kwenye hospitali hii ya rufaa ya Makueni na ile ya Makindu, hapo baadaye unakisiwa kusambazwa kwenye hospitali zingine kaunti hii. Steven Nzioka, KTN News, kutoka hospitali ya rufaa ya Makueni, kaunti ya Makueni.
Huku hayo yakijiri, taifa la Uganda likikabiliwa